Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ebana, Simba ndio walimtambulisha Senzo Mazingisa kwa wapenda soka wengi mno wa Kitanzania. Na pale tu walipomleta na kumpa kazi ya kuwa CEO wao mpya, mambo yalionekana kwenda sawa kabisa kwa klabu hiyo, hasa baada ya Senzo kuamua kuvunjilia mbali baadhi ya makundi sugu yaliyokuwepo kwenye klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Kuna watu wanajiita makomando, nani asiyewajua? Lakini Senzo alimaliza habari yao na klabu haikuwajibika kumlipa yoyote kati yao, na chochote kile watakachokifanya kwa timu ilieleweka ni kwa ajili ya mapenzi yao tu na si kwa ujira wanaopewa na klabu. Lakini kazi kubwa aliyopewa Senzo Mazingisa kwa mwaka wa kwanza ni kuimarisha uchumi wa klabu kwa kupunguza matumizi na kuongeza mianya ya wadhamini kuja kuweka pesa zao ndani ya wekundu hao wa Msimbazi, jambo ambalo wenyewe Simba wanasema kuwa Senzo hakufanikiwa kwenye hilo. Ase ghafla Senzo akaibukia kunako mitaa ya Jangwani, Dar es Salaam Africans. Watu wengi wenye weledi mzuri wa soka wakashangaa sana. Sio jambo jepesi kwa mtu wa kaliba ya Senzo kujiuzulu leo Simba na kesho kujiunga na Yanga. Hapo ndipo walakini juu ya weledi aliyokuwa nao Senzo kuhusu soka ulipoanza kuonekana. Siku zikasoka tukasikia watumishi wa Simba waliokuwa na ukaribu na Senzo akiwemo Hashim Mbaga wakitimuliwa Simba. Unajua kwa nini? Simba waliona kuwa bado Senzo anaishi Simba kupitia kwa watu hao. Hivi sasa tunaambiwa Hashim Mbaga anashikiliwa na polisi kwa kukutwa na ushahidi wa kuihujumu Simba. Hii inakupa picha gani? Bado kuna mianya ipo na inatumiwa na Senzo Mazingisa kuihujumu Simba. Asikwambie mtu Simba ndio inaweza kuihujumu Yanga na Yanga ndio inaweza kuihujumu Simba. Leo hii uchunguzi unafanywa. Vipi kama itabainika Senzo anahusika moja kwa moja? Ni kama weledi wake alionao hautakubalika na yeyote, lakini vipi kama shirikisho wataamua kulitolea macho? Unadhani nini kitamkuta Senzo? Anaweza kupotea kabisa kwenye ramani ya soka la Tanzania. Unaweza kuona namna ambavyo mpira wetu ulivyo. Hatuna watu sahihi kwenye mpira wetu, na ndiyo sababu tunarudi nyuma kila siku. Mtu anayeweza kuihujumu timu anayoipenda anashindwaje kuhujumu mawazo ya watu wengine wenye mtazamo chanya kuhusu mpira wetu? Bado tuna safari ndefu sana katika soka letu la Tanzania. Basi kwa habari za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.